Fauzia Bikifimbo, hujambo?
Asalamu alaikum.
Mshauri wetu wa ndoa kila Jumapili uko hapa pamoja na Peris Nyambura ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa World Radiance International, yani WRI, wanahusika na maswala ya mjadala na kuelezea watu kuhusu dialogue, kimombo ukipenda. Leo tunajadili nguvu ama juhudi za kuimarisha ndoa, na swali ambalo tumekuuliza katika mitandao ya kijamii pale ni je, unadhani wanawake ndio walio na uwezo wa kuimarisha ama kuivunja ndoa? Je, wanawake ndio walio katika nafasi bora ya kuijenga ama kuivunja ndoa? Lakini kabla tuingie katika nususi, mtaniruhusu wanajopo wenzangu nisome mbili za Dida, maanake nilikuwa tumeuliza tu kupata fursa ya kusoma iwapo Dida anatosha kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Macharia Mwangi anasema angalau nimepata mtu wa kumpigia kura. Asante sana. Hashtag ni KTN leo weekendi, hashtag nususi ya jinsia hapa. Alafu Sungu Pascal anasema ligi ya urais haiwezi huyu bwana, wacha achezee ligi ya ugavana kama vile Peter Kenneth alivyofanya, vinginevyo atapoteza muda wake bure. Haya, nitazisoma zaidi wakati mwingine nikiwa peke yangu, lakini wacha tuingie katika hii nususi ya jinsia. Kuna ndoa nyingi Bikifimbo, kuna ndoa za mkeka, ile unaitwa tu unakaa pale chini unapatiwa mke. Kuna ndoa za vigelegele, shamra shamra. Hizi zote ni ndoa. Je, mwanamke ndo wa kuimarisha ama kuivunja ndoa baada ya kufungwa?
Sio mwanamke, ni 50-50, lakini mwanamke uko na uwezo zaidi wa kuamua nitakaa kwa hii ndoa ama sitakaa. Lakini tena watu waelewe, si ati ndoa ndio mbaya vile watu wanasema. Watu siku hizi hawaheshimu ndoa. Ndoa ni institution. Kwa hivyo wanandoa ndio wako na kasoro. Ukiamua ku walk away from your marriage ni decision yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo watu waache kusema ndoa ni mbaya ama ndoa siku hizi ni ngumu. Watu ni vile hawaheshimu ndoa. Kwa hivyo ni uamuzi wako. Lakini mara nyingi huwa wanasema mwanamke ndio anabeba ndoa. Kwa hivyo utaamua uilee ama uachane nayo. Kwa hivyo ni 50-50.
Naam.
Manake mara nyingi wanaume sio ndio huwa wanaamua kutoka kwa ndoa, ni wanawake.
Kabla uchangie, maanake kuna navyoelewa mimi baada ya kuangalia ule wasifu wako ni kwamba ulipitia mambo fulani katika ndoa yako mpaka ukaanzisha hili shirika na kufundisha kina mama kuhusu mazungumzo, kuelewana, dialogue. Ilikuwaje ndio watu wakuelewe alafu ndio uchangie?
Nimeolewa na katika jamii ya Waislamu. Bwanangu background ni ya Waislamu na mimi background yangu Mkristo. Sasa tulipofanya ndoa ndani ya nyumba, kuelewana ikawa shida. Sasa ilibidi tuwe na namna ya majadiliano. Niheshimu, we agree to disagree or we disagree to agree. Sasa unapata katika kwa nyumba venye wapika, wewe wafikiria umepika chakula cha maana, githeri umemwekea hapo, yeye akija ni njaa, yeye angoje injera, angoje ya pilau
Anataka njera. Au ni njera na biriani ya kwao
na biriani. Wewe kimawazo yako waona umetengeneza mukimo, atakuja afurahie. Lakini akiingia kwa nyumba, yeye ameingia kwa njaa. Sasa unapata hamuelewani kwa jamii. Kisha tumepitia mambo magumu because kulingana na ya tofauti jamii, hata majirani, Mkikuyu, Msomali wakaja pamoja kujenga jamii, imekuwaje?
Shinikizo jamii.
Lakini jamii yangu sasa elekea miaka 10 kwa sababu ya majadiliano.
Sasa majadiliano.
Dipopa tumeona kufika hiyo miaka 10, tukaona kwa nini na sisi tusiwe kielelezo kwa wengine, tuambie venye tumeweza kufika hapo umbali hivyo. Tukaanza organization inaitwa World Radiance International ya kuhimiza jamii kuwa na majadiliano. Juu watu wasipokuwa na majadiliano kwa jamii, mangumi mateke ndio hiyo na madivorce kwa wingi.
Yale mangumi na mateke yanajitokeza paka katika uongozi na jamii. Unakubaliana na yeye? Sasa tuingie katika hoja aliyoitoa kwamba si umesemaje Bi Kifimbo, si mke si mume.
Ndio.
Je, unaonaje? Ni mke ndo akushikilia? Manake wewe ni kama ulicheza nguzo muhimu pale, ama nyote nguvu sawa, mke na mume?
Sisi wote sawa. Sana sana watu wakijenga jamii kwa misingi ya imani, jamii inakuwa na msingi imara, jamii inasimama. Kwa sababu kama mimi kutoka Ukristo naamini ya kwamba dini ya Ukristo inaniambia mwanamke ni kunyenyekea na kumtii mume. Kwa hivyo ni 50-50, kila mtu, mwanamke ako na asilimia 50 na mwanaume 50.
Acheze pati yake asilimia 50 pia. Naam. Kunazo ndoa ambazo huwa zinadumu kuliko zingine, Bi Kifimbo.
Ndio, saizi ndoa nyingi zinavunjika.
Na sielewi ni kwa nini. Sana sana hizi wale wamefanya zile harusi kubwa. Mtu anafanya harusi leo, anakaa miezi 2 3, unasikia anataka kupatia mwenzake talaka. Maanake siku hizi mtu ukiolewa, wengi wanakuwa na expectations zile ziko very high. Hawajui unaenda kuishi na mtu mmetoka different background, vile amesema jamii tofauti, religion tofauti. Kwa hivyo mambo mengi huwa yanachangia. Kwa hivyo unafaa kumjua mwenzako mwanzo kabla hujaolewa. Usikimbilie tu ndoa unasema tumedate for 2 years. Unapata mtu anasema tumedate for 3 years, 4 years, lakini akishaanza kuishi na mtu anasema I think nimeoa a wrong person. Kwa hivyo ni vizuri ukae chini uangalie huyu mtu, mkae chini muangalie vitu gani mna expect kwa ndoa yenu, na ujue hakuna mtu perfect. Kwa hivyo kama unaolewa na mtu you want to change a man or a woman, haiwezekani. Mwenyezi Mungu tu anaweza kubadilisha mtu. Kwa hivyo mwanaume wako kama ni mlevi unasema wacha nimuoe nitambadilisha ache pombe, haiwezekani. Ama mke wangu anapenda kuzunguka kiguu na njia, ati nikimuoa atakata miguu, haiwezekani. Kwa hivyo be yourself, stop pretending. Manake wengi wana pretend, wanaigiza. Unasema wacha nijifanye mzuri, akishanioa mambo mengine nitabadilisha. Lakini ukishaingia kwa ndoa haiwezekani. Lazima ukae mtu wa kutulia na ufate mambo yako taratibu. Msitake mambo ya haraka.
Lakini
Wengi hamko patient. Mtu kidogo hivi mkikosana unasema unafunganya vitu unaenda kwenyu. Unaenda kwenyu unaenda kufanya nini? Tulia kwa ndoa taratibu.
Bikifimbo,
Hakuna ndoa nzuri, hakuna ndoa mbaya. Ni wewe mwenyewe unamjenga mwenzako, mnajengana wenyewe kwa wenyewe. But if you want somebody is perfect, naona wengi mtakaa single for your life.
una mipasho kweli. Kuna hao ambao wanahisia kwamba zile ndoa za njoo tukae na wazee wetu tuelewane za dumu kuliko zile za jameni njoo ni mle mnywe.
Zile hazina pressure. Manake ndoa nyingi zile nimeona za Wakristo, samahani kusema, mna spend pesa nyingi sana kwa ndoa, kwa kufanya hizo harusi. Unasahau harusi ni sherehe ya siku moja. Mwanzo ni masaa, hata sio siku mzima. Mnachangisha mpaka mnaita watu wachangishe pesa ya harusi. Wewe kama uko tayari kuoa, inakuwaje unaambia watu wataka harambee kwa sababu ya kuoa? Inakuwa vipi? Unamwambia mwenzako anachukua loan na spend pesa nyingi sana kwa harusi, mnaingia kwa ndoa mkiwa financial hamko stable. Mnaanza kuwa na hiyo mikakati kwa sababu pesa nyingi, pesa huwa inaleta madhara kwa ndoa.
Naam.
Manake mwenzako akikosa pesa leo, wanawake huwa wanakasirika. Mbona mume wangu hana pesa? Unasahau ungekuwa mwanamke wa akili na busara, na mara nyingi wanasema wanawake tumepewa hekima. Kalisha boyfriend wako chini, muulize kwa nini nataka kufanya harusi ya milioni 1. Hiyo pesa situfanye mambo mengine tofauti. Nendeni pale kwa kadhi mfungisha ndoa yenu, enda kwa AG fungisha ndoa 2000. Alafu ita watu wakule chakula kidogo kama unataka sherehe.
Naam.
Lakini usifanye mambo makubwa makubwa kuridhisha watu exactly.
Kuridhisha watu, kufurahisha watu.
Alafu baadaye unapata ndoa iko na madhara.
Naam, Paris, hii ndoa majadiliano umezungumzia sana, unasema kwamba kimombo dialogue, mazungumzo pale nyumbani yatasaidia vipi labda pia kuweza kutoa kama kioo kule katika jamii? Manake utakubaliana nami pia Bikifimbo kwamba yaliyo pale nyumbani ndio tunayaona nje. Wakati kule nyuma kule unapigana mateke na bwanako, utaenda bunge pia ukapigane na wabunge wengine. Paris.
Umesema kitu cha maana sana. Majadiliano ni kitu ya muhimu sana kwa sababu mlipoamua kuoana mkakaa pamoja, mumepatana nyi watu wazima, mumepatana watu kutoka jamii tofauti, ulezi tofauti. Kwa hivyo cha maana ya kufanya muelewane na mjuane zaidi ni majadiliano. Na hamna jamii yenye haina kupitia mambo gumu ama mambo tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo cha muhimu ni majadiliano, na nishaona jamii nyingi za tofautiana kwa sababu kidogo tu. Wapata watu wanapata taraka kwa sababu kidogo tu, na wakupatia majadiliano ama mazungumzo nafasi ya kufanya jamii isimame.
Kwa hivyo nafikiri umejibu vizuri, lakini kwa mfano tuseme Bikifimbo huyu ni mwakilishi wa kike. Kuna mmoja hapa tumemwangazia katika Mwanamke Ngangari. Ile ndoa yake kama inayumba itaonyesha vipi nje katika jamii, labda katika uongozi wake na vitu kama vile?
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu kama katiba yetu tunaita nchi yetu Wanjiku, kweli si kweli? Una jamii ama nchi inafahamika na mwanamke, we call the country her because mwanamke analo jukumu kuu sana katika jamii. Kwa hivyo jamii tushaona katika taarifa jamii yajulikana, jamii ya wenye wamesoma, jamii ya wenye wanatia maneno ya ujenzi wa taifa kipaumbele. Wengine unapata jina ya jamii yao iko na jina mbaya. Kwa hivyo jamii ni kioo cha taifa.
Naam.
Ukipata jamii yenye iko na, ukipata taifa iko na corruption kwa hali ya juu, jua corruption imeanza ndani ya jamii, imeanza kwenye familia.
Imeanza kwenye familia, kwenye ile jamii ndogo
Watu wachezana ndani ya familia karate ya corruption.
Inatoka nje.
Ndio kisha maana inatoka nje, unapata pia taifa imekuwa taifa corrupt. Kwa hivyo hiyo ndio maoni yangu kuhusiana na jamii na taifa.
Bi Kifimbo, hili jukumu la mwanamke ni lipi ambalo la kutunza nyumba na pia lionekane nje kama alivyosema ni lipi? Mtaalamu wewe.
Yote mwanamke ndio utajenga mume wako, kila mara nasema. Ndio maana umeambua wewe umetoka kwa ubavu wa mume wako. Wewe ndio unashikilia mume wako. Ni kama nyumba ikijengwa sini kwa ule udongo. Sasa mwanamke ni kama ule udongo unashikilia mume wako. Mume wako akienda astray wao wanasema nini? Mke mbovu. Nyumba ikiwa mbaya wanasema vipi? Mke wake hatoshi.
Bwana akimetameta,
Bwana akimetameta wanasema mke mzuri.
akivaa vibaya.
Amekuja akivaa vibaya wanasema mwanamke. Hakuna siku wanasema ati ule mume ni mbovu, ati mke ni mzuri. Siku zote huwa wanasema ni mwanamke. Kwa hivyo wewe kama ni mwanamke huwa wanasema be a prayerful woman. Ukiweka maombi mbele hakuna kitu nashinda Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi huwa wanasema a prayerful woman is a treasure to the family. Kwa hivyo mtu ukifanya ujinga ujinga huku nje watu wanasema wewe ni mbovu. Kwa hivyo mwanamke, shikilia nyumba yako. Usivunje ndoa na haraka, and then usifanye vitu out of anger. Ati mmepigana na bwana unatangazia kila mtu, unafanya hasira, unavuruga vuruga vitu. Tulia, usifanye maamuzi unasema nataka talaka. Hakuna mtu yuko perfect. Na ukingojea huyo mume perfect hupati. Kila mtu ana kasoro yake. Hata kuna wake pia wako na kasoro zao. Kwa hivyo mvumiliane, manake ndoa ni ya kuvumilia, ndoa ni ya kustiriana. Usiwe mwamuzi ya mambo haraka haraka.
Naam. Tukimalizia Bi Peris, tunajadili nususi ya jinsia, kuna jinsia ya kike na kiume, zote zinataka kuingia katika uongozi, kutunza nyumba yao. Ujumbe wako wa mwisho labda kwa taifa tunapoingia katika uongozi kuhusiana na masuala ya ndoa na nje.
Ujumbe wangu nitaiweka kwa point tatu. Ya kwanza, watu katika jamii na hasa sana mwanamke aweke jamii katika maombi. Msingi wa jamii ni maombi. Na ya pili ni ajue jukumu lake katika jamii. Akijua nafasi yake ataweza kutekeleza wajibu wake vizuri, akitambua nafasi yake katika jamii. Na atajuaje? Kupitia neno la Mungu. Tumeona katika Mwanzo Biblia inatuambia Mungu aliumba ulimwengu, lakini tunaambiwa God created, aliumba ulimwengu kupitia neno. Kwa hivyo tujenge jamii na majadiliano na maneno. Maneno na majadiliano na mazungumzo ndio ya muhimu sana katika jamii. Kwa hivyo naiweka kwa hizo point tatu. Ya kwanza majadiliano, ya pili msingi katika neno la Mungu, ya tatu ajue jukumu lake katika jamii.
Naam. Naamini hayo ndo mambo ambayo WRI mnafundisha watu. Huyasemi tu wewe hapa, lakini mnaenda mpaka vijijini kwa kina Fauzia kuwafunza na vijana wote.
Tunaenda mpaka kwa mashule ya.
Naam. Naam, Fauzia, neno lako la mwisho sekunde 30 tukimalizia.
Kama huwezi kuongoza mume wako na watoto wako, huwezi kuongoza taifa.
Aha.
Kwa hivyo nyenyekea, be submissive. Kukuwa submissive maanishi wewe ni mjinga. Nyenyekea, tulia, jenga nyumba yako na utaishi na amani. Na usiige mambo ya watu, natamani mume wa fulani anapendeza, mbona mimi sipendezi? Wakati wako utafika. Na usiishi kutaka kuishi maisha mazuri kama Mungu hajasema. Tulia, Mungu atamuinua mume wako kutokana na wewe mwenyewe. Omba saa 9, wacha kuomba asubuhi saa 1.
Aha. Shukran sana. Kennedy Chesinga anasema mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuvunja ndoa. Sijui kama kuimarisha pia nao, ushamalizia hapo. Ndio mwisho wa Nususi ya Jinsia. Nimekuwa wako Lofty Matambo, asante sana, na wenzangu wachanganuzi Fauzia Bi Kifimbo ambaye ni mshauri wa ndoa, Peris Nyambura ambaye ndiye afisa mkuu mtendaji wa shirika la World Radiance International ama WRI ambalo linapigia debe sana mazungumzo, majadiliano, dialogue. Shukran sana mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara amekuwa Merisha Witi. Tumalizia hapo, lakini endelea kutazama KTN News, vipindi na habari moto moto zinaendelea kwa lugha ya Kimombo kuanzia sasa. Usicheze mbali.